Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya Z. Ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, ni mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kubwa ambalo tuko nalo kwa siku ya leo ni kumuhusu Juma Jux pamoja na CEO wa WCB Diamond Platnumz, Simba la Simba la Masimba Dangote. Unajua kwa kipindi fulani hivi amekuwa akifanya poa na ni mtu ambaye ameweza kuanzisha moja kati ya harakati ambazo zimeweza kuzaa matunda kwenye muziki wa Bongo Flava. Tumeweza kuona muziki umechangamka, wasanii wakiwa wanaachia ngoma, wasanii wamekuwa wakishindana kwa kazi na sio kwa maneno kama ilivyokuwa hapo awali. By the way, kuna ngoma ambayo ameifanya Jux pamoja na Diamond inaitwa Enjoy, na hapo jana kupitia mtandao wa YouTube ngoma hiyo iliweza kuondolewa na wengi walikuwa wanajiuliza ni mtu gani hasa atakuwa ameweza kufanya jambo hilo, yani ameweza kuondoa wimbo huo na ni kipi hasa kiliweza kusababisha wimbo huo kuweza kuondolewa. By the way, ni audio ambayo imeweza kutolewa kwenye mtandao wa YouTube na tukachunguza na tukaja kumnasa mmoja kati ya msanii kutoka pale DR Congo. Ni msanii mpya, yani sio msanii ambaye ana kipindi fulani hivi kirefu, na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa huko Congo, na kitu ambacho kilitufanya tuweze kumtafuta ni kujua ni kitu gani hasa kimempelekea yeye kuweza kupiga copyright wimbo huo, lakini pia kuweza kuondoa, lakini pia amekuwa akijinasibu kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatoa siku mbili ataweza kuishusha pia video ya wimbo huo, yani video ya Enjoy pia itaweza kupotezwa au kushushwa kwenye mtandao wa YouTube. Na nikukumbushe hapo wiki kadhaa tu zilizopita hapo nyuma tuliweza kuona baadhi ya nyimbo mbalimbali za Diamond zikiwa zinafananishwa au zikiwa zinaonekana kwamba amekuwa akisample kutoka kwa baadhi ya wasanii kutoka pale nchini Nigeria, na wimbo wa Enjoy pia ni moja kati ya wimbo ambao ulikuwa kwenye ile orodha ya nyimbo 7 ambazo zilikuwa zinafananishwa na wasanii kutoka Nigeria, na Enjoy ilikuwa inafananishwa na wimbo wa Who Is Your Guy wa Spyro ambaye anafanya vizuri kweli kweli kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, ngoja tuzungumze na Sapologuano na afunguke yeye ni mkazi wa wapi na amekuwa akifanya mziki tangu kipindi gani.
Ya, nimeanza muziki kitambo sana, kitambo sana sana, kitu kama hivyo. So mimi nimezaliwa Uvira Congo, ndo nyumbani Uvira Congo.
Na kwa wale mashabiki ambao ndo kwa mara ya kwanza kabisa wanakusikia, je, nyimbo zako zinapatikana kwenye platform gani?
Ya, nyimbo zangu zinapatikana sehemu yote YouTube, kwenye kila platform zinapatikana, ya kitu kama hivyo. Natumia tu jina Sapologwano Denams, ya unapata kazi kwa urahisi.
Bwana, jana tuliona video ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz Enjoy ikiwa imefutwa kwenye mtandao wa YouTube, na wewe ndio umefanya hivyo. Na ni kitu gani hasa kilikupelekea wewe kufanya hivyo, na ni vitu gani ambavyo umeona vinafanana na wimbo wako?
Audio yao nimeifuta kwa sababu wamecopy melody, yani beat ya wimbo wangu I Found Love. So baada ya kuwacheki nimeona kama hawakunijibu, ni muda mrefu sasa, nikaona tu niweze kuifuta. Ya, labda ndio wanaweza kanicheki baada ya kuifuta.
Kama wamekopi wazo au wamesample wimbo wako, ni upi na uliutoa lini?
Wimbo wangu I Found Love nimewachia kitambo sana. Ya, ni miezi 4 nyuma hapo ya. Nimewahi kuachia wimbo huu wa Found Love, kitu kama hivyo. So wamekopi melody, beat imekopiwa na ndio imefanya niweze kuwapiga copyright. Wao pia baada ya kuona nimewapiga copyright, wameweza kunishtaki kwenye kampuni kubwa inapatikana South Africa, Africori, ni kampuni ambayo inasambaza muziki. So wameweza pia kunishtaki. Yani sasa hivi tunashtakiana ya kitu kama hivyo.
Tuambie ni hatua gani umezichukua ili kuweza kuhakikisha kwamba unawasiliana nao na kila kitu kinaenda sawa.
Ya, nimewahi kuwacheki kupitia Instagram, nimewaandikia, management yangu pia ikawaandikia kupitia email hawakujibu, ya kitu kama hivyo.
Umesema pia na video umewapa siku mbili uweze kuifuta. Je, ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya ili uweze kuachia na video yao? Unajua watu wamegharamikia baadhi ya vitu na wamegharamikia video pia, mamilioni ya fedha na vitu vingine kama hizo. Ni vitu gani ambavyo unaona wakivifanya kwa upande wako utaweza kuwaachia, maybe audio pia utairudisha pamoja na video ambayo umesema utaishusha?
Ya, video pia nitaifuta ikiwa wafuati utaratibu, kwa sababu niko hawajanicheki mpaka sasa. So ni kama vile wanapuuzia. So wasipofanya hivyo pia nitaweza kuifuta video pia.
Kwa makadirio, wakikwambia wakulipe, ni kiasi gani cha fedha wanapaswa kukulipa?
Ya kuhusu pesa kunilipa wao ni mambo ya maongezi, so wanaposha kunicheki tunaongea, mengine yanafuata.
Wimbo wa I Found Love ambao umedai kwamba Diamond pamoja na Jux wamesample kutoka kwenye wimbo huo, kwa sasa hupatikani kwenye mtandao wa YouTube. Tatizo ni nini?
Ya wimbo wangu wa I Found Love haupatikani kwenye YouTube kwa sababu wao wamenishtaki pia kwenye kampuni ya Africori ya usambazaji. So sasa hivi management yangu inapambana, inaongea na kampuni ya Africori ili kuweza kupatia udhibitisho kuwa melodi hiyo au beat imeibiwa kutoka kwetu.
Hebu tusanue, ni wasanii gani wa Bongo Flava ambao wanafanya poa kinoma noma kwa upande wa DRC Congo?
Ya wasanii wengi wanafanya vizuri Kongo, wasanii wengi tu kama Mondi, Alikiba, Mario, Harmonize, ni wengi tu sana.
Bwana, usiache kusubscribe pamoja na kugusa alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, mimi naitwa Official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale, then unyama utakuwa ni mwingi zaidi na mastori yote ya kiburudani pamoja na michezo, makala, uchambuzi na vitu vingine kama hizo utazipata pale. Lakini kubwa zaidi nikwambie kwamba sisi tunaishi kwa call life, au sio? Umesema pia na video umewapa siku 2 uweze kuifuta. Je, ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya ili uweze kuachia na video yao? Unajua watu wamegharamikia baadhi ya vitu na wamegharamikia video pia, mamilioni ya fedha na vitu vingine kama hizo. Ni vitu gani ambavyo unaona wakivifanya kwa upande wako utaweza kuwaachia, maybe audio pia utairudisha pamoja na video ambayo umesema utaishusha?
Ya video pia nitaifuta ikiwa wafuati utaratibu kwa sababu niko hawajanicheki mpaka sasa. So ni kama vile wanapuuzia. So wasipofanya hivyo pia nitaweza kuifuta video pia.
Kwa makadirio, wakikwambia wakulipe, ni kiasi gani cha fedha wanapaswa kukulipa?
Ya kuhusu pesa kunilipa wao ni mambo ya maongezi, so wanaposha kunicheki tunaongea, mengine yanafuata.
Wimbo wa I Found Love ambao umedai kwamba Diamond pamoja na Jux wamesample kutoka kwenye wimbo huo, kwa sasa hupatikani kwenye mtandao wa YouTube. Tatizo ni nini?
Ya wimbo wangu wa I Found Love haupatikani kwenye YouTube kwa sababu wao wamenishtaki pia kwenye kampuni ya Africori ya usambazaji. So sasa hivi management yangu inapambana, inaongea na kampuni ya Africori ili kuweza kupatia udhibitisho kuwa melodi hiyo au beat imeibiwa kutoka kwetu.
Hebu tusanue, ni wasanii gani wa Bongo Flava ambao wanafanya poa kinoma noma kwa upande wa DRC Congo?
Ya wasanii wengi wanafanya vizuri Kongo, wasanii wengi tu kama Mondi, Alikiba, Mario, Harmonize, ni wengi tu sana.
Bwana, usiache kusubscribe pamoja na kugusa alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, mimi naitwa Official PMTZ underscore that's my IG name, ni follow pale, then unyama utakuwa ni mwingi zaidi na mastori yote ya kiburudani pamoja na michezo, makala, uchambuzi na vitu vingine kama hizo utazipata pale. Lakini kubwa zaidi nikwambie kwamba sisi tunaishi kwa call life, au sio?